Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeitaka serikali kukamilisha upelelezi kwa wakati wa kesi ya kusambaza taarifa za uongo inayomkabili meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo Boniface Jacob peke yake. Jacob ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wake wa X, zamani Twitter, katika mahakama hiyo. Kesi hiyo ilipangwa leo Februari 12, 2025 kwa ajili ya kutajwa na kuangaliwa iwapo upande wa mashtaka umekamilisha upelelezi au la, lakini wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi aliieleza mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Wakili Mbilingi ametoa maelezo hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Godfrey Mhini. Nanukuu, "Mheshimiwa Hakimu, kesi hii imeletwa mbele yako kwa ajili ya kutajwa na hakimu anayesikiliza kesi hii Franco Kiswaga ana majukumu mengine ya kikazi, hivyo tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, alidai wakili Mbilingi mahakamani hapo. Mwisho wa kunukuu. Mbilingi baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Peter Kibatala alidai kuwa ana mambo mawili ya kuzungumza. Moja ni kwamba upande wa mashtaka hauko makini na suala la upelelezi. Nanukuu, "Mheshimiwa Hakimu mwenzetu, upande wa mashtaka hawapo serious makini kukamilisha upelelezi wa kesi hii na tulipambana na sana na hadi mteja wetu akapata dhamana. Sasa je, mshtakiwa angekuwa hajapata dhamana angekuwa mpaka sasa yupo ndani? Alidai Kibatala na kuongeza, nanukuu, "Suala la hakimu kuwa na majukumu mengine ya kikazi hilo halina tatizo. Sisi tunaomba upande wa mashtaka wajitahidi kukamilisha upelelezi wao kwa wakati, alidai Kibatala. Mwisho wa kunukuu. Hakimu Mhini baada ya kusikiliza maombi ya pande zote mbili alielekeza upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo kwa haraka ili iweze kuendelea na hatua nyingine. Baada ya kueleza hayo, aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 11, 2025 kwa kutajwa na mshtakiwa yupo nje kwa dhamana. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Boni Yai anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta katika akaunti ya X yenye jina la Boniface Jacob, yani @XMeya Ubungo kwa nia ya kuipotosha umma kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Katika shtaka la kwanza, Boni Yai anadaiwa Septemba 12, 2024 jijini Dar es Salaam alichapisha taarifa za uongo zikimhusisha mkuu wa upelelezi wa kanda ZCO ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi ACP Mafwele. Taarifa hizo zinasomeka kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa moja kwa moja katika kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Agrey. Mwisho wa kunukuu. Katika shtaka la pili, mshtakiwa anadaiwa Septemba 14, 2024 jijini Dar es Salaam alidaiwa kuchapisha taarifa za uongo kuwa zinazowahusisha wakuu wa upelelezi wa mikoa na utekaji wa mauaji na mauaji ya watu na kutupa miili yao. Nanukuu, ujumbe huo inasomeka kuwa, nanukuu, "Mkawasifia ma-RCO, yaani wakuu wa upelelezi mikoa, wanaozuia uhalifu kwa kutenda uhalifu, bali ma-RCO waliokuwa wakikuteka, kukamata, kupiga watuhumiwa risasi, kuwafunga tepu, kuwafunga mifuko ya nailoni usoni na kisha kutupa miili ya watuhumiwa ndio wanaijua kazi ya upolisi." Mwisho wa kunukuu. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Septemba 19, 2024 kujibu mashtaka yanayomkabili. Katika hatua nyingine, kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma inayomkabili meya wa zamani wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob mwenye umri wa miaka 42 maarufu kama Boni Yai imeshindwa kuendelea katika mahakama hiyo. Jacob na mwenzake Godlisten Malisa mwenye umri wa miaka 38 wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 11885 ya mwaka 2024. Ni Godlisten Malisa na mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwanasiasa huyo na Malisa wanakabiliwa na mashtaka matatu ambapo mashtaka mawili kati ya hayo yanamkabili Jacob peke yake. Kesi hiyo ilipangwa kuanza kusikilizwa leo Februari 12, 2025, lakini wakili wa serikali Asiati Mzamiru ameieleza mahakama hiyo kuwa anaisikiliza kesi hiyo Ushindi Swalo ana majukumu mengine ya kikazi. Nanukuu, "Mheshimiwa Hakimu, kesi hii imeitwa kwa ajili ya kuanza usikilizwaji, lakini hakimu anayesikiliza kesi hii ana majukumu mengine ya kikazi, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuanza kusikilizwa." Wakili Mzamiru alitoa taarifa hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Lomuli Mbuya. Hakimu Mbuya baada ya kusikiliza maelezo hayo aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 11, 2025 kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wote wapo nje kwa dhamana.
Washtakiwa hao wameshtakiwa makosa yao chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Jacob anadaiwa kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya mtandao. Jacob anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22, 2024 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kupotosha umma. Mshtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mtandao wa kompyuta kupitia mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter wenye jina la Boniface Jacob @xMeya Ubungo. Shtaka la pili ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kwa lengo la kupotosha jamii linalomkabili Jacob peke yake. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Machi 19, 2024 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mshtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii X zamani Twitter wenye jina la Boniface Jacob @xMeya Ubungo kwa kuandika kama ifuatavyo, nanukuu: Mauaji Arusha, mwananchi mwenzetu na aliyekuwa dereva wa magari ya watalii Omari Msamo ameuawa na askari jeshi la polisi wilaya Karatu mkoani Arusha. Shtaka la tatu ni kutoa taarifa za uongo linalomkabili Malisa peke yake, ambapo mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22, 2024 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malisa anadaiwa siku hiyo ya tukio kwa nia ovu na kwa lengo la kuupotosha umma na jamii alichapisha taarifa ya uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wenye jina Malisa/GJ kwa kuandika ujumbe uliosomeka, nanukuu: Tarehe 13 Aprili, meya mstaafu wa manispaa ya Ubungo @xMeya Boniface Jacob alitoa taarifa ya kupotelewa na ndugu yake Bwana Robert Mushi maarufu kama Babu G ambaye alipotea mapema mwezi Aprili 2024. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na kesi ya mwanasiasa huyo na Godlisten Malisa.